Tarehe ya jana tarehe 2 mwezi wa 7 majira saa 1 usiku tulipokea miili minne ya watu ambao walikuwa wamepata ajali iliyotokea maeneo ya Napupa ikihusisha pikipiki moja iliyokuwa imepakiwa na watu wanne na gari lori liligongana uso kwa uso. Majira ya saa 1 usiku sisi tulipokea miili ya ndugu hao wanne walikuwa wamekwisha fariki, walifika hospitali wakiwa wameshafariki. Taratibu zingine za utambuzi ziliendelea na miili yote minne imetambulika. Katika miili ile minne kulikuwa na mtoto mdogo wa miaka 5 wa kiume na hawa wengine watatu walikuwa ni watu wazima. Kulikuwa na dada wa miaka 25 na hawa wengine wawili walikuwa ni ndugu wawili ambao mmoja alikuwa na miaka 27 na mwingine miaka 25. Na ajali hii ilikuwa ni watu wote wanne hawa ni ndugu wa familia moja. Hawa watatu wa kiume wamezaliwa na baba mmoja na huyu dada aliyekuwepo hapo alikuwa ni binti ambaye ameolewa kwenye hiyo familia. Kwa hiyo ilikuwa ni ajali ya kuhusisha watu wanne wa familia moja ambao walifariki papo hapo eneo la ajali. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana kwa hii familia. Na kikubwa baada ya hapo sisi tulifanya uchunguzi wetu hapa hospitali postmortem, na tulichobaini kikubwa sana sana watu hao wamepoteza uhai kwa sababu ya majeraha waliyopata yalikuwa makubwa sana, ambayo yakasababisha upotevu wa damu nyingi na hivyo kusababisha wao kupoteza uhai wao pale pale eneo la tukio la ajali. Asubuhi hii wandugu walifika kwa ajili ya kuandaa miili na idara pia ya polisi ilifika kwa ajili ya taratibu za kukamilisha taratibu ili kwa wale wandugu waweze kuchukua miili. Na mpaka majira haya ya tunazungumza, miili ile inaandaliwa pale, inasafishwa na ndugu ameshaleta vyombo vya usafiri tayari kwa ajili ya kuichukua miili ile na kwenda kuhifadhi kwenye nyumba za milele.
Hawa marehemu, huyu mmoja naweza nikasema ni mama yangu mtoto wa mkwangu, na hawa wengine ni wajomba zangu, watoto wa dada zangu. Taarifa hii niliipata baada ya kutoka shambani, nilienda shambani nimefanya kazi majira kama saa 8, nikarudi nikapata tena tatizo la hawa marehemu mjomba wao babu yao kufariki, yaani mjomba wake baba yao mzazi. Tukapata taarifa kama amefariki. Nikatoka shambani nikafika mpaka kwenye eneo la tukio. Nilipofika pale tena nikaambiwa kwamba natakiwa nifanye nini? Nifuate sanda. Nikafuata sanda Chunguto. Majira ya saa 1 napata taarifa kwamba kuna watu wanne wamefariki wakipakiwa na bodaboda. Sasa nilijaribu kutafakari kujua, lakini walisema kwamba ni eneo la kwako huko na Karola. Sasa baada ya kupiga tena nyumbani kule taarifa, wakasema ni kweli hapa ameondoka Omega, ameondoka Dani, walimfuata mke wake, lakini walikuwa msafara wa watu wengi kidogo. Lakini sasa baada ya kuondoka wao wengine wamefanya nini? Wamerudi. Ila hao bado. Nikasema basi wamepata ajali. Wameshapata ajali na wote wanne wamefariki. Kwa hiyo toa taarifa hapo nyumbani. Kwa hiyo ikabidi sasa watoe taarifa hapo nyumbani, na baada ya kutoa taarifa nafikiri tukakutana na mheshimiwa diwani, tukafanya sasa msafara wa kuja huku kuja kuthibitisha. Na ni kweli tulipofika huku tukaja kuthibitisha hilo. Tulipokuja kuthibitisha, tukarudi tena nyumbani nao kwenda kuwathibitishia kwamba tukio ni hilo hilo na waliofariki ni hao hao.
Jeshi la Polisi mkoani Mtwara linapenda kuwajulisha kuwa mkoa wa Mtwara unaendelea kuwa shwari, lakini hata hivyo kuna taarifa moja ya ajali iliyotokea wilayani Masasi kama ifuatavyo. Ni kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka huu 2023 majira ya saa 1:30 jioni katika eneo la Napupa, barabara ya Masasi-Newala ambayo iko wilaya ya Masasi na mkoa wa Mtwara, gari lenye namba za usajili T 522 BBQ aina ya Mitsubishi Fuso mali ya Severina Joseph Kisoka lililokuwa likiendeshwa na dereva aitwaye Shabani Hassan mwenye umri wa miaka 37, huyo ni Mpare na mkazi wa Moshi, iligonga pikipiki yenye namba za usajili MC 406 CQE aina ya TVS ambayo ilikuwa inaendeshwa na mtu anayeitwa Danford Milanzi na kusababisha kifo kwa dereva na abiria wake watatu kama ifuatavyo. Marehemu wa kwanza ni Danford Milanzi ambaye alikuwa ni dereva wa chombo hicho cha pikipiki. Huyu mwenye umri wa miaka 29 ni Makua na mkazi wa Lupaso. Wa pili ni Omega Danford Milanzi, huyu ana umri wa miaka 27. Wa tatu ni Moses Danford mwenye umri wa miaka 5 na Nora Andrew Mpili mwenye umri wa miaka 25, Makua mkulima, naye pia ni mkazi wa Lupaso. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Masasi ya Mkomaindo kwa ajili ya uchunguzi wa kitabibu. Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa gari kutochukua tahadhari wakati akipita magari mengine na kwenda upande wa kulia zaidi ambapo aligonga pikipiki hiyo na kusababisha vifo vya watu wanne papo hapo. Dereva aliyesababisha ajali tayari amekamatwa na uchunguzi unaendelea, na baada ya uchunguzi kukamilika atafikishwa mahakamani mara moja.